Watu sita walifariki, 26 wakumizwa, vitu vingi viliibwa, vilinyanganywa. Ile njo bilan provisoire ya Uvira tarehe ya 19 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Jambo wandugu, jambo sana popote mko natufata, sisi hapa tunaitwa Eke Swahili. Hii ni espace ya Kiswahili version Swahili enye inaomba kila mwenye ya kuwa abonné ujiabonner, wache commentaire, tusaidie sana tu atteindre ma objectif. À la fois mnatufata huku na mnatufata kule, ujiabonner hapa na ufaire abonner mtu hapa na wengine unaweza tufata kuwa na Lison Congo. Alors leo ni tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Jana ndio ilikuwa kuingia kikamilifu ya wazalendo ya FARDC na wazalendo ndani ya mji wa Uvira, lakini inakuwa sujet ya kilio na inakuwa sujet ya malalamiko. Kuko mapicha zenye hatutaweza kuonesha kabisa, lakini tunaweza pigana. Unaona saa huyu mtu
Ase polisi na mkutu iko natafuta
Kuwa watu hivi kabisa,
balimuua, wanampiga masasi
kuwa watu hivi innocent.
wa polisi ndio balimupiga masasi Uvira. Ni mtu mwenye hatuwezi kuonesha sura. Kitu gani ilipitikana? Saba wazalendo na FARDC banaingia mwingine, bakaanza piller, bakaanza iba. Inaonekana nyumba kanisa za Wanyamulenge na mabutiki za Banyamulenge balizibomola za mingi. Jana tulibaonesha ma video yenye kunaonesha kisi biko nasema Banyamulenge biko nakimbia. Effectivement, kitu kenye batu walikuwa naogopa na kukatala ke bakiingia ba wazalendo kuingia Uvira na FARDC itarudisha batu nyuma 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 sana. Mais pamoja na yote, nilifata video moya, napenda uifate kwanza, kisha mie na we ufusikie, utasikia commentaire yangu. Nilifata video moya na nikajiposer question, swali yangu ilikuwa: eske bakongomani tuko tayari kwa mabadiliko? Sikifata hii video, nasikia sasa nilifata hii video nikajiuliza, eske tuko tayari kweli kwa mabadiliko ya mngini yetu wala hapana? Bon, déjà ma problème zinaanza Uvira, ma problème zenye ziko trop sérieux. Ya kwanza bana uwa batu, bilan wapatia provisoire leo, tutaendelea kuyua biko na wapiga masasi tu. Kulikufa batu sita, banaua banalumiza batu 26, mamaiti ziko mwingine na hatuyayua yenye bipitikana musiku ya leo, tutaviwapatia pendant la journée. Batu bamwa wanasema oh, juu ya nini batu ya Uvira banatoka vile banakuya vile? No, kuko explication mingi, excusez-moi, ni baraia sa batu wenye biko na silaha banakuya banaingia mwingine, watafanya nini? Bakikatala banaweza baelezea, mbona mnakatala kutupokea? Mlipokea kabla watu wengine, si mnakatala kutupokea juu ya nini? So kitu yenye mimi nanishangaza ni kusikia batu iko naiba sebi ya masalongo binaisha. Batu ya bakongomani hatuko tayari kwa mabadiliko. Ile salongo ilikuwa nafanyika, hawakuwa na koropa Kigali, hawakuwa nafagia nyumba ya Kabila, ya Kagame, ya nani. Mungini yetu sie peke tunaweke sababu natosha buchafu mungini, inasaidia batu basipate magonjwa, basipate nini. Lakini sikia bale batu benye bali bafundisha tu usafi ya mwezi moya, mebiko naimba asebi ya masalongo binaisha, alors que salongo ni intérêt ya développement yetu sie peke. Tuna bichwa vyetu haviko tayari kwa mabadiliko. Ndio maana wanasema kila siku kupigania, niko na pole naongeza na napongera batu wenye biko napigania Kongo.
Bakongomani habiko tayari kuona mabadiliko, habiko ni tayari ni leo ni kesho kufata kuishi mabadiliko mwinchi yao. Koma batu walikuwa na base salongo ilikuwa kwa intérêt yenu. Mesikia biko naimba. Asa bia masalongo binaisha. Sikia. Bon, en fait ni batoto ndio banatia mbele. Batoto ndio banajimanifeste, batoto ndio bana manifester mu bitu ya hivi, asa bia masalongo binaisha. Donc ile effet ya kuelezea watu mnapaswa tengeneza mwingine, mnapaswa fanya mwingine ikuwe propre. Watu wanachukia, wanasema hapana, hapana, si hatupendi. Sasa kupigania taifa enye hayakuwa na hayaelewa le bien fondé ni kupoteza wakati. Hii inanikumbusha historia ya Che Guevara. Gisi Che Guevara balimkamataka, bakisha mkamata, sasa naenda uliza mwenye alimupana, anamuuliza yeye, unaweza toa mtu mwenye iko na bapigania? Akasema aseme kwenye alikuwa na fichama, ule mwenye alimupanaka akasema kwenye Che Guevara alikuwa na fichama, ilikuwa na déranger ngombe zake, kondolo zake, ndio maana alitosha alipana Che Guevara. Unaona kama akili yetu haiko sawa. Inaendelea. Jana nilifata audio moja mimi napenda na wewe usikie.
Jambo jambo Wakongomani wote, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana Nazareti. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John Please Please RFI ndio nawasalimia. Kwa muda ule tuko siku ya kwanza, napenda kuwapatia message wa viongozi wote wa Wazalendo. Vraiment na wasi sana kama vile wa viongozi ya Wazalendo, na wasi sana, na wasi sana kuanzia Kalundu, kuanzia hadi Kavimvira, na wasi sana, na wasi sana surtout hizi kona ndasema ngambo za Kiribula, ngambo za Mulongwe, ngambo za Kasenga, Kavimvira. Donc neno napenda kuwaambia wakuu wa viongozi wa Wazalendo na anosukuma hii message ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John. Na hii message kuna kiongozi anatuma, mimi natuma hii message, lakini mimi sitamsema jina na anajulikana wala tunajulikana sisi yote. Nasema kama vile kiongozi na wasi sana wa viongozi wa Wazalendo katika mji ya Uvira, na wasi sana pasiwe mtu wa kufunga mtu aseme huyu mtu ni ndugu ya Munyarwanda wala balikuwa wanatembea na watu fulani, hatupendi. Balikuwa wanatembea na M23, hatupendi, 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 hatupendi. Muache batu pale. Ule adui ye peke atakimbia, ule anajijua ni adui atakimbia, ule anajua ni mubaya atakimbia. Hapana kuvamia mtu aseme kama kuko mtu alikunywa pombe kwake, yule mtu alitoka, aseme mfunge. Unaenda mlupango ya batu, unanyang'anya gari za batu, unabeba beats, unabeba masahani. Kama kwako una masahani, rudisha masahani ya batu. Kama una gari, rudisha gari ya batu. Kama una gari ya kutembelea, omba msaada ya gari, watakupatia. Hapana kubomola lupango ya batu, mbebe gari za batu. Yoyote kiongozi wa mzalendo, na wasi sana, muache kufunga batu. Na wale wanamke wanafungiwa pale Mwaveni Kale ngambo ya yulu, wafunguliwe kwa haraka sana. Na si hao wa viongozi, kiongozi Kuruninga, kiongozi Landa Bango, kiongozi Commandant de Ville Mika, kiongozi na Mtaga, na wasi sana kwa haraka sana mfuatilie hizo dossier katika mji ya Uvira. Mkutanane kwa haraka sana juu na yua mwisha zungumza. Haraka sana mfuate mambo yenye iko napitikana Kumalaki, mambo yanapitikana Kiribula, mambo yanapitikana Mulongwe, mambo yanapitikana Kasenga, mambo yanapitikana Kiromoni. Kwa haraka sana mfuatilie, pasiwe mtu wa kufungwa. Hatupendi, hatupendi na sipendi na hatupendi. Na wasi sana kwa haraka. Zile gari za watu zinafungiwa, zile gari za watu mlibomola mpango mkabeba. Haraka sana. Wale babatu ba mama bele mlipenda funga kule nani hapa Kimanga. Mkabeba vitu yao manyumba, murudishe haraka. Wale mama wanafungiwa Mwafrika leo, murudishe haraka. Kule Kasenga mwache kunyanyasa vya watu, Mulongwe mwache kusumbua. Kila mtu asikie, masikio ya mbuzi inasikiliaka mchungu. Ule kiongozi hata sikia. Bayuwe ile eneo ya kila kiongozi. Watafuatilia wala tutafuatilia, kila mtu atasamba peke yake. Muache gari za watu mumalupango na amani.
Bon, unafata ni discours ya kiongozi Makanaki. Juu ya nini Makanaki anasema? Makanaki anasema juu kuko parmi ba wazalendo un certain Général Alexis Dunia Kubale ba wazalendo, ye General Alexis Dunia alinyang'anya gari mbili za mtu ndani ya mji wa Uvira, ya mtu mwenye anaitwa Michel, anatumika kwa OCC. Balibeba camionnette ya marque Canter, bakabeba voiture Cynthia, Sienta, bakabeba biti ine, bakabeba manguo, biato, ordinateur portable tatu na de téléphone. Bawazashu nasikia wazalendo mwenye na bareproche hapa haiko mie mwenzabo Makanaki bo banaingia tu jana jana, bazalendo banaingia. Huyu mwenye balikuwa nachunga, balikuwa na bachunga, huyu mwenye banapie banabeba bia yake munyumba ni mtu mwenye anaishi nabo, mwanaishi Uvira, ni mtoto wa Uvira, hana avoir na AFC wala kitu gani na kitu gani. Bale Banyamulenge benye balikimbiza, banabomola makanisa zabo, banapie manyumba zabo, banabakimbiza. Njo vitu vya tuko nasema baende misingi ya tatizo na problème zetu tuko nazo ngenye batu walikuwa naogopa kurudia bale batu tabomola umoja wa watu. Njo vyenye tuko naishi. Kama iye mwenzabo Makanaki anasema ni juu na anakuelezea na biko na baisha enlever banamuke bengine 20. Mimi nakuinforme kama ba jana Uvira baliua batu sita, na zaidi ya kuua bale batu sita, bengine 26 banafungiwa. Na mimi nabaonesha kuimage mwenye kofua tuwezi ona mzuri, nisikupenda juu ikionekana mzuri YouTube hata itika hata censurer. Alors mtu banamupiga masasi mchana hakufa kitu. To ba wazalendo banakia iba, bananza iba machungu machungu nyumba za watu. Biko na njala, biko napigania nini? Kuiba machungu. Na haiyaishia pale. Banarudisha FARDC Uvira. Ile FARDC banairudisha, mais abairudisha na ration, abairudisha na chakula. Donc zile FARDC kesho mtasikia nabo banaanza ingiliana manyumba jua bana vya kukula. Donc situation yenye iko na traverser kuna pitikana Uvira haiko situation ya kunégliger mu sens yote, haiko situation ya kukamata tu yuluyulu. Na leo certes bilan itaendelea kukua juu sana. Jana mimi nafata Bitakwira, mimi simuitake Bitakwira, il faut kumuita mjina yake ya mzuri Bitakwira. Bitakwira anaanza changer version, anakuwa anasema il faut tuikale fasi moya, il faut tufanye cohésion. Bitakwira haiko Bitakwira ndio kwa tuelezea kila siku hapa, oh Banyarwanda Batusi, ase Batusi ni kama ni aye Mutusi. Bitakwira nilikuwa nauliza kila siku, unakuwa na problème gani na Batusi? Milo Bitakwira anaanza changer. Bitakwira kitu gani namupitikana, anaokoka, alikutanana na Yesu Damasko kama Paulo. Yesu akamuuliza Paulo, Paulo kwa Sauli, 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 kwa nini unanitesa? Au kitu gani? Kitu gani natuma Bitakwira abadilike? Bitakwira na changer version haiko juu ya kitu ingine, ni juu balikamata Minembwe. Na jana niliapprendre ma information tuko nayo ya kusema kama AFC iliendelea iko na bon, jeshi yake biko. Jana tulikuwa informé kama kuko au moins tena ma déploiement ya kule ngambo ya Minembwe, bien que Minembwe ishakamatiwa. Mais mimi naelezea juu ya nini balikamata Minembwe juu ya nini nasemesha Bitakwira juu bazazi ya Bitakwira inasikilikana kama mamake ya Bitakwira na kwa Minembwe. Sasa Bitakwira boga yenye nayo kisi banaingia Minembwe, anawazia kama batenda angalie batenda fanyizia mamake mabaya, njoo anaanza jisemesha mbio mbio, oh il faut tukue na umoja. Bitakwira sio ndio tukana batusi kila siku hapa. Haiko batu saba Bitakwira ndio kwa sababu biko natia chuki ndani ya mioyo za batu, bakose véhiculer message ya batu kuishi pamoja. Kama leo bawazalendo biko na uwa, biko na banaona Munyarwanda banakimbiza, banaona mtu fulani banamfanyia mabaya, bale bawazalendo bale ba voyous yote balishegeuza mu quartier ya bawazalendo, banapatia bunduki, banapatia bunduki, batu biko na contrôler tena. Nijua batu saba Bitakwira habana discours mzuri ya kusema sema babadilishe vitu. Siku moja bawazalendo banaingia mwingine banaiba na machungu. Bawazalendo banaiba na machungu ya mboga manyumba za batu. Mtu na bunduki anakaiba chungu. Bawazalendo banaiba machungu. FARDC itamaliza mambuzi zote na makuku. Kwanza Uvira siweze kama zile kuku kidogo zilikuwa natafuta tena kuzala mwa siku mbili nazo batazibeba.
Mwelewe vita yenye batu iko nasema iko napigania nchi, iko nagombola nchi. Taifa hiyo peke kwanza haiko tayari ku changement. Benye banakamata silaha sasa babadilishe bonjo banaua tena nchi. Talantre ta niko nauliza. Bale batu sita be banakufa. Eske baliwaua Bandundu? Eske baliwaua Kasai? Banawaua Uvira. Benye baliwaua ni banani? Bazalendo na ba FARDC. Bandugu yabo batu ya Uvira. Munakamata silaha mkose protéger famille zenu, mkose protéger bandugu zenu, mais silaha zenu ni za kutesa tena na kunyanyasa bandugu wenu. Unaona kwenye hatuna problem, unaona kwenye niko naelezea kama bicho yetu iko na problem, il faut kufikiri. We muzalendo munakamata silaha kwenu ni pale Uvira, bandugu yako ni bale watu ya Uvira. Unakamata silaha juu anze jifanya pomba kwa bandugu yako, kose jifanya mulinzi, mulinda amani ya bandugu yako. Juu ya nini sie kama tunakamata pouvoir mu Afrique, mu Congo, kama mtu anakamata pouvoir yake inakuwa juu ya kutesa bandugu yake, akose tumikia bandugu yake. Est-ce que mko naelewa bien niko naelezea? Tuchunge mchana tuone kama tutakutana bila namna gani. Mais kulingana na gisi vitu viko natembea, inaonekana kama siku zitakuwa mvuruguko, zitavurugika sana Uvira na siku hazitakuwa mzuri. Juu inasemeka kama troupes za AFC hazikwenda mbali, ziko a 2 km ou 3 km na Uvira, ndio kwenye position zabo ziko. Na wazalendo batakuya tu d'une manière ou d'une autre kuprovoquer ba M23. Na sasa bataba provoquer, tutarudia mwa hii vitu. Mais leo tunaweza sema tunashukuru juu nasikia kama baliweza kuharmoniser sasa liste ya bitu ya dialogue et que au moins cette fois-ci batarudia tena kuzungumza, bataangalia kama ile ma 6 points enye bakuwezaka kuelewana na AFC baziclôturer zote. Malgré ça, kulingana na gisi unafata akili ya Felix, Felix iko na lazima ya kuendelea na gagner kukamata wakati, mais hana vraiment besoin ya kusema vitu birudie kuna nafasi yake gisi inafaa. Tutaendelea, tutazidi kuendelea na pasha na kufanya analyse pamoja. Tuendelee tunafafanua vitu ki vilindini na ndani. Mi nauliza hivi, communauté internationale, Umoja wa Mataifa, résultat mulikuwa nao lazima juu ya Uvira njo ile. Unaona résultat ya Uvira msiku moya na bado haiyaisha. Basi wewe unawaza nini? Clavier ni yako. Jambo jambo.